Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tumefuzu, hatujafunga goli.
Bila kufunga goli kwenye uwanja wa nyumbani.
Sasa magoli matatu, unataka tufunge magoli mangapi ndugu yangu? Sisi tunashukuru Mungu tumekipata kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Maana yake kuvuka katika hatua hii, na hilo ndio lilikuwa dhumuni letu. Dhumuni sio hata tungemfunga magoli 10 huyu bwana. Yani ingekuwa ni vile vile tu. Umetoa hela kwa Juma umepeleka kwa Jumaa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna haja yoyote ya kumshindilia mtu. Alisemea Nkoti kumshindilia kala moto. Ibidi ifikie wakati mtu tunasalimiana. Imagine huyu jamaa tungempiga tena chuma tatu au mbili au singetuona sisi ni watu wakatili sana. Sisi ni waungwana. Tunataka kila mmoja akija Tanzania akiondoka aondoke akiwa na roho ya tundo. Tulimfanya kitu kibaya. Tulimnyanyasha, tukamsulubu, tukamuangamiza, tukamteketeza, tukamfanya ajihisi yeye si mwanadamu katika ardhi yetu ya Tanzania. Lakini huyu ni mtu ashaitwa Nsingizini, mtu kalala, unataka umshitue umuue na pressure. Jamani kweli.
Leo uwanja ukujaa tofauti na watu walivyotegemea.
Yeah, of course. Nafikiri ilikuwa, unajua pia tatizo ni kwamba hata ukiangalia namna ya hamasa ilikuwa ni ndogo, kwa sababu tulikuwa tuna mtaji wa magoli matatu, magoli matatu ya kutosha ambayo tulikuwa tuna uhakika kwamba tunakuja kukamilisha tu ratiba ili tuendelee na mambo mengine. Unajua timu sasa hivi inaelekea kwenye ratiba ziko tight sana. Ya tuna mechi tarehe 30 Tabora.
30 na tarehe 2.
Yes, just imagine. Yeah, unanielewa. So leo tatu zetu tunajua mbinu ambazo zimetumia wachezaji wali, yani tulikuwa tumefanya ni kama mazoezi, kama warm up fulani hivi. Wachezaji wa relax, watulie ili tuweze kwenda kwenye mechi ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu safari hii hatutaki kupoteza mechi yoyote, kwa sababu ligi iko very tight. Kila mtu amesajili, kila mtu anataka kufikia malengo yake. Kwa hiyo unatakiwa kujiandaa vyema ili kuweza kufikia malengo. Unajiandaaje ukipata mechi kama hizi? Ukishasikia, unajua pia sometimes pia mpira unaendana na timu ambayo unacheza nayo. Ukishasikia Nsingizini, maana yake huo ni usingizi wa milele. Huwezi kumshambulia mtu ambaye amelala. Wewe utaonekana ni mtu mkatili sana. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya ni kuwaonyesha tu kwamba sisi tunahitaji kufikia hapa. Hatujawasha moto, uwanja hujachafuka wala zimamoto hawajakuja hapa, lakini mechi imechezwa na watu tumekuja kukamilisha weekend yetu na ratiba yetu kwa roho safi kabisa.
Mmemwona meneja Pantev mara zote amekuwa against nyinyi, lakini leo kwa mara ya kwanza mmempokea Benjamin Mkapa. Unazungumziaje pira tatu?
Kwanza watu wanatakiwa kufahamu mpaka sasa hivi anatumia tattoo katika mifumo yake ya ufundishaji, bado hajatumia mbinu za vyeti, kwa sababu vyeti hana, na sisi wala sio shida zetu, kwa sababu hali mzuri, wewe ni mwandishi wa habari una cheti lakini unapata hela YouTube, unaingiza hela. Kwa hiyo vyeti hata mimi ninavyo. Mimi nimemaliza shule form 4 nafikiri, nimepata cheti changu cha 4 ya mwisho nayo ndani
35.
ya mwisho ile kabisa.
33. Nikupatia cheti tu.
Ile ya D2. Kwa hiyo mimi ndio yule mwasisi wa D2.
Ungetaka kuchuchuma kidogo tu. Yeah.
Sababu ndo nilikuwa sina akili bwana shule. Sio umenielewa? Kwa hiyo ninavyo pia. Lakini mwisho wa siku nimekuwa muuza bodaboda. Nimesomea vitu vingine, nimeenda nimeambiwa sijui nimeaminishwa chuo, sijui ukisoma sijui na nini, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Kwa hiyo sisi bado tunatumia mbinu za tattoo. Bado hatujatumia mbinu za kwenye vyeti. Sijui PhD, sijui PhD wao nazo wao. Lakini tunajua wana PhD na wanawafukuza watu wakiwa ugenini. Imagine watu walivyokuwa na roho mbaya. Kama watu wameweza kuwasha moto hapa uwanjani, sio wanaweza kaunguza hata taifa.
Unamwambia kabisa Petro ajiandae kwa sababu mwenzake amefukuzwa ugenini.
Wale mwae, mimi bwana jamani ninavyowapenda wale hawacheki na wowote. Yaani wale wakiamua kukununia wanakununia kweli kweli. Hawataki masiara. Yaani hiyo inaitwa mnuno Pro Max. Wale jamaa walikuwa wanaishi nyumba moja lakini hawaongei. Ni mahasidi wakubwa. Ila kilichoniuma, sawa hata kama mtu amumpendi ndio mumfukuzie Rwanda. Nauliza nguo za hiyo hiyo.
Malawi,
Najiuliza nguo zake ina maana jamaa wakati anatoka anaenda kule anakuwa anajua kabisa anaenda kufukuzwa. Yaani unajua kuna vitu vilikuwa vinastabi. Lakini sisi tuseme tu tunajiandaa na ligi, maana yake tunasafiri kesho kutwa, I mean, ya kwa ajili ya mechi ya Tabora ya TRA.
TRA United.
Ni mechi tafu.
Na Christina anawasubirini sana.
Yule mkusanya kodi.
Anataka kukusanya kodi zenu mmepata leo.
Sasa sisi ndio tutaenda kumfundisha. Kuna saa nyingine anakusanyaga kodi ambazo sio halali. Kwa hiyo mimi nitasafiri tarehe 28, 29, msitaje sana ina mambo mengi. Tarehe 28 nafikiri.
Au 27.
28.
28 taelekea Tabora, taenda kuenjoy soka.
Lakini
Sio bado
Hajafanya.
umeridhika na kiwango cha wachezaji hasa Elie Mpanzu?
Kwani wachezaji wamefanyaje sasa? Yaani wewe ulitaka wafanyaje sasa?
Kuna namna kwenye mitandao ya kijamii,
Maana
amekuwa attacked sana.
sasa mitandao nayo unaisikiliza mitandao. Mitandao itakukosoa leo, kesho itakusifia.
kaka, watu wanaona kama mwanamfalme vile anavulia.
Yule. Yule ana kiwango chake. Yule baba nyie. Lakini si alipelekwa akaombewa yule.
Ndio.
Ilikuwa imekuwaje?
Na kanywa hadi kipara.
Kwanza hajaombewa bado. Bwana bwana. Mtihani kweli kweli. Hamjamaliza?
Unadhani shida nini?
Ya yule naye pia umri umeenda baba, eji go.
Dube.
Eji go.
Mbona wenzake wanacheza naye Jigo?
Hata hivyo Dube bado tu ana mambo mengi yani. Yeah.
Wamemfunga nini?
Kufungwa vipi?
Watu wabaya.
Kwamba amemloga? Sasa jamani kuna watu wa kuloga. Si bora mloge Pacome. Sasa Dube unamloga anakupa nini?
Shukrani sana.
Maliza interview bwana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.